Nikawa nimeshindana kubeba maji kwenye tenga, nakwambia nikaenda nayo mpaka Kariakoo. Nilikuwa naulizia eti hapa mnauza barafu.
Unamjua huyu? Utakuja kutuletea wezi nani huyo?
Naona mwili. Eh. Mwambie mwanamke kwamba wewe unamlinda rais wakati muda wote anakuwa na mtaani. Uongo.
Yaani dada kanipenda kanileta mpaka huko kwao. Cheza jiangalie. Niongope pengine hata kama na gorofa kubwa, magorofa yote ya Kariakoo ya kwangu.
Ah, nisikilize. Sasa usije ukaongopa kabisa, ni sawa sana mboga ukaitia chumvi au ukachukua maji ya bahari yale ukapikia chakula. Hiyo umezidisha.
Ndiyo. Kwa hiyo nataka kuniambia nikitumia ukweli sana?
Haumpati. Mwanamke gani sasa hivi anakuambia ukweli kwamba yeye unakaa nyumba haina umeme, nani atakaye kukubali? Mwanamke ataka akija abofye.
Kweli
Wewe mwambie demu unanokea tocha na kukubalia. Mwambie una C8 kama jaji.
Smartphone ya
Eh, unapakuza tu namna hii.
kweli nimeamini sasa hapa kwamba mapenzi yanauma lakini hayana meno.
Sasa sikia. Ndio. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanamke muongo. Na unapomuongopea mwanamke, kumbuka na ule uongo unaomuongopea usije ukasahau.
Sawa sawa.
Maana huo muongo na uwe na kumbukumbu.
Sikawa tu unaongea tu maneno baadaye ukiambiwa uyarudie au uyakumbuke uyakumbuke.
Eh.
Kwa hiyo ni uongo ambao unafanana na kweli.
Na ukweli.
Sasa hapo kama ikibidiwa kama niki
Sasa usije ukamwambia mwanamke kwamba wewe unamlinda rais wakati muda wote anakuwa na mtaani. Uongo.
hilo.
Hapo akubali hapo.
Lakini linaweza likaendana nalo kwa sababu inaweza katokea bahati, sina nyoa.
Lina nalo wapi baba? Vinywele hivi unamlinda rais? Labda kaburini. Sasa sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia, tanguliza uongo, ukweli ubaki nyuma. Na mwanamke yeyote unapomuongopea lazima aingie kingi.
Yaani kama king unamaanisha ile ya kwenye draft au?
Yani lazima aingie kwenye timing zako.
Basi sasa mimi naona kitu kimoja, nahisi kama hili zoezi mimi nikija kufaulu, kama wewe utakuwa unaitwa Sharukani wa Bongo, mimi nitakuwa naitwa Misun.
Ndio. Sasa wewe nisikilize. Mimi kama nilivyokuambia ndugu yangu. Kwa nipate mtoto. Naona mwili. Unapenda?
Oya! Bobo, Bobo.
Eh.
Sasa oya oya oya.
Ndio mengi, Ndivyo.
Kwa sababu akipata maji pale kidogo, akimwona mtu anakunywa maji, anatamani sasa mbona umenani malizia kidogo na mimi nize.
Ah, hiyo mimi nakujaribu tu.
Bobo. Bobo.
Bwana, ana long tomorrow mwanangu. Nimechoka leo ndugu yangu.
Ila mwanangu nilikuwa nauliza wewe vipi wewe fanana na Fifodido?
Nani?
Fifodido.
Fifodido akamtaa kati hapo.
Ah.
Eh.
Karibu bwana Sister Mwantumu, karibu karibu sana bwana, karibu.
Embe shilingi ngapi?
Embe 500, mananasi buku, kule machungwa 200.
Na mimi nimeulizia embe tu bwana.
Ah bwana, maembe 500 hapa 500.
Za saizi salama tu, hali vipi?
Mazuri mazuri.
Poa. Za kwenu salama, za nyumbani mambo? Basi mimi mwenzio nimeshaikuwaga mwanajeshi, nikawa mgambo nakwambia, nikawa mlinzi, nikawa mbingwa wa kukimbiza maji kuku kwenye maji nakwambia, maji juu ya maji. Ikatokea mashindano makubwa ya kidunia, nikawa nimeshindana kubeba maji kwenye tenga nakwambia, nikaenda nayo mpaka Kariakoo, hajavuja hata tone. Mi noma. Mi noma.
Haya kweli Sister Mwantumu.
Eti mwanamke tunda la wapi? Tunda la peponi. Ngoja mimi nifuate pepo. Dada, dada, naomba nikusindikize. Ah, basi twende. Basi nikwambie kitu. Unajua mimi huu muziki wa singeli wa sasa hivi mimi ndio mwanzilishi wao. Kweli viwazani masiara? Kwa sababu mimi ndio loanzisha kuimba na mimi ndio loanzisha kucheza. Kama ile cheza jiangalie, cheza jiangalie, cheza jiangalie. Mimi hapa au cha cha r cha cha r. Tayari. Uongo. Si tayari eh? Yaani nimeonyesha vizuri. Twende basi. Mimi hapa tayari. Mimi mtu mkubwa kweli yani. Wewe acha tu. Ah, watu wananijua, si naona. Unanijua mimi eh? Shwari vipi? Na hawa nao wananijua. Hapa ndo nyumbani? Nashukuru sana ye Mwenyezi Mungu. Yaani dada kanipenda kanileta mpaka huko kwao.
Mauno nipate nini mimi? Popo kimenuka.
Wewe vipi?
Ah, safi tu. Nilikuwa naulizia eti hapa mnauza barafu.
Nani kukwambia tunauza barafu? Wewe Mwantumu? Njoo mara moja. Unamjua huyo?
Aliniomba nimsindikize, nashangaa mpaka sasa bado yuko hapa.
Sasa anakusindikiza vipi wewe? Unamjua huyo? Utakuja kutuletea wezi nani huyo?
Samahani kaka.
Alafu wewe?
Asante kaka Jambazi.
Kwani kajambazi?
Ah, nasema naenda kununua viazi.
Hao watu wengine sijui namna gani. Utakuja kutuletea wizi hapa. Mimi si nishakwambia dada. Utakuja kutuletea wizi hapa.
Mbona unakwenda mbio mkubwa?
Endelea, endelea. Mimi sikuogopi, wewe endelea.
Hapo unaumia.
Utakwenda na kufunga oshi.
Eh?
Tulia mdogo wangu uone mwenyewe nakufunga oshi.
Mimi kaka yako ila mimi mkubwa ila nimedumaa mwanangu.
Tulia, nakufunga oshi. Tulia hivyo hivyo.
Funga mimi moshi. Mchezo wa kwanza ushahara.
Ah, tulia bwana. Hamna kupiga piga kelele, ngoja nipake choki kwanza afu nikuoneshe shughuli.
Wewe paka choki, paka banza.
Mimi si ndo nakwambia sasa ndugu yangu, mimi nakufunga.
Hapa umeumia. Sasa mpake na banza, sio choki peke yake.
Nakufunga.
Wewe unifunge mimi wewe.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Mdogo wangu unifunge mimi.
Tulia hivyo hivyo ndugu yangu. Nishakwambia nakufunga.
Mdogo wangu wewe unifunge mimi.
Kucheza kwenyewe unacheza kama hivyo ndugu yangu. Tulia hivyo hivyo uone.
Hiki sio kiduku.
Tulia sasa.
Shauri yako. Wewe utatemeka bwana.
Nini sasa ndugu yangu tu?
Wewe utatemeka tetemeka.
Cheza tu. Cheza tu.
Haibwana mchezo wote huku muda wa pili unakunya tu.
Cheza tu. Cheza, cheza ndugu yangu, cheza.
Ah.
Tulia sasa. Nakwambia nakufunga hapa utaki, nakufunga.
Unanichosha bwana. Zangu kubwa ndogo.
Sasa unamuuliza nani? Wewe si ndio umeingiza? Eh?
Nakutisha tu mwanangu.
Umenitisha wapi? Hujui, mimi nakwambia hujui ili dude.
Ah, sijui nikapiga keta hizi.
Tulia sasa.
Aya.
Cheza tena.
Sijui ningepiga kete.
Kwa kuwa hujui cheza tena.
Mimi nakwambia hapo ng'o. Labda ucheze na majini.
Ah, cheza tena.
Ucheza peke yako mimi nakufunga hivi.
Nakwambia we hapa nakufunga.
Sawa.
Nakufunga.
Yaani kweli nikamuongopea, nikajitahidi kumuongopea lakini wapi?
Ungwe mpotea ni kigodoro huko jana.
Nani?
Mwanajeshi na mapenzi wapi na wapi? Bila kukanyaga.
Nikanyage kwani mimi lami?
Sasa hivi ukimfuata mwanamke, ukimwongopea, wakati unaondoka mtangulize na